Maagizo hayo yametolewa na mamlaka ya serikali ya mkoa wa Simiyu kufuatia kuwepo kwa ripoti za ufisadi zinazodaiwa kufanywa na baadhi ya viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika AMCOS mkoani hapa.
Kuna changamoto ya baadhi ya watu kuchezea mizani wakati wa mauzo. Wakuu wa wilaya na kamati zenu za kata, kamati za kijiji ambazo zinahusika na pamba, lazima kuhakikisha kwamba patrol zinafanyika za kutosha.
Imeelezwa kuwa wakati nchi za Burkina Faso na Benin zikifanya vizuri katika uzalishaji wa pamba barani Afrika, Tanzania huenda ikawa miongoni mwa mataifa 10 yatakayozalisha pamba kwa wingi duniani mwaka mmoja ujao, kulingana na RC Kafulila.
Tulikubaliana kwamba tutafanya mapinduzi ya uzalishaji wa pamba, kwamba mwakani mkoa wa Simiyu tunakwenda kuingiza Tanzania kuwa moja ya nchi ambazo zitazalisha pamba nyingi duniani. Katika nchi 10 Tanzania itakuwemo, na sababu yake ni nyinyi wakulima wa Bariadi, wa Maswa, wa Busega, wa Meatu, wa Itilima.
Amesema mafanikio hayo katika kilimo cha pamba ni matokeo ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anayetaka kuona sekta hiyo ndogo ya pamba inakuwa kwa kasi.
Yote haya ni matokeo ya maelekezo ya kisera, ni matokeo ya maelekezo ya kiuongozi. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alielekeza kwamba ni lazima tuhakikishe tunaondoa ujanja ujanja kwenye sekta ya pamba.
Na mwaka huu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anajipanga kulima hekari 10 za pamba. Lakini swali moja ni kwamba ninapotaka kuhusisha wataalamu wa kilimo ili waje wanisaidie katika utaalamu ili mazao nipate zaidi, wananichenga.
Nikiarifu kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.